Mtu anaitwa Moka. Nasikia ananitafuta sana kwa sababu yako. Kwenye hili inakuwaje? Na je, unamjua huyo Moka?
Achana naye asikuumize kichwa, unamjua, achana naye.
Sasa niachane naye kivipi wakati nimeambiwa ananitafuta? Na unajua bora utafutwe na mtu unayemjua kuliko utafutwe na mtu usiyemjua.
Kwani unataka kumjua mtu?
Ya, nafikiri itakuwa vyema sana.
Huyu hapa mwaka wenyewe.
Ndiye huyo ananitafuta mimi?
Mm.
Kuna nini? Ah, twende.
Basi anitafute kwa heri, asije akanitafuta kwa shari. Kitakachomkuta hatoamini maishani.
Achana naye.
Macho darubini yalikuona mbali, mwili tafarani ukakutamani, moyo kafungua mlango ukaingia.
Angelina. Angelina. Wewe.
Habari?
Poa.
Habari za siku.
Nzuri tu, sijui wewe.
Salama, umeadimika sana.
Nipo, si ndio maana unaniona hapa.
Okay, nilikuwa na dokta hapa. Ametoka muda si mrefu.
Mm.
Na tulijaribu kukupigia kwenye namba yako lakini hakupatikana.
Mm.
Natupa pesa nyingi na kazi yangu unaijua. Na wewe hujali wala usamini. Usiniletee ufala wewe. Mimi nitakuua. Yaani nakufanyia kila ambacho unakitaka, alafu unanisaliti kwa wajinga wajinga wengine.
Ile namba bwana ina tatizo kidogo, ndio maana sijaitumia.
Yeah.
Kwa hiyo nitakupa namba nyingine afu utampa, sawa eh?
Sawa sawa.
Leta simu yako. Toba. Naona unachati sana, kuna message.
Ah, usijali.
Sasa utampatia hii namba, utamwambia nipigie, sawa eh?
Ah, sawa.
Sasa mwambie huyo Mwinyi naye msikie, namtafuta.
Sasa ngoja nimalizie kinywaji changu, afu unajua hapa ndio sehemu yangu ya kazi.
Naelewa.
Kwa hiyo nitaacha hicho usikinywe. Naeka akiba. Kwa hiyo kina kinywa afu nitarudi.
Haya, karibu.
Bye.
Yaani nimekitibua vibaya mno.
Wewe kama umefanya hivyo utakuwa umezingua. Ilibidi wewe udili na yule bisho kwa maana amemtongoza demu wako. Wewe dili na Mwinyi.
Hey, hello.
Da. Kweli nimeyumba. Sema yule mtoto anatakiwa aambiwe ukweli. Sema safi tu. Mimi nitamfungia kazi. Yaani nitamfurahisha.
Amini omoka. Mimi hapo umenishangaza.
Namba ya Agnes nishaipata.
Ah, safi sana. Umepata namba yake?
Ndio kaka.
Pa jambo la maana sana ndugu yangu.
Na ile ya kwanza alikuwa amebadilisha.
Nasubiri hapo nitumie.
Usijali kaka. Sio muda nitakutumia.
Sawa sawa ndugu yangu. Asante sana.
Sawa kaka.
Ulikitibua, sema wewe usijali. Malizana na ule bisho.
Safi Jaki. Umenipa ushauri sana. Huo ushauri namba sio yai. Sema nini?
Haya, kama umenielewa, hiyo ni kama ajali. Sidhani kama nitapata muda tena kuja kuongea na. Kwa hiyo fanyia kazi mambo niliyokuambia. Mimi naondoka.
Tena wewe nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Ulikuwa unajihangaisha tu. Kwa taarifa yako, mimi sijawahi kujificha hata siku moja.
Ah. Kumbe wewe mjeuri eh? Unaongea kwa kujiamini kabisa.
Hapana, mimi sio jeuri, ila sijafundishwa kuwa mnyonge, haswa kwa watu wajinga na wapumbavu kama wewe.
Ah, okay, vizuri sana umekumbuka. Basi tunaweza tukaonana leo? Okay, fine. Nakufuata basi hapo.
Mimi sio rahisi kama unavyofikiria. Jaribu tena siku nyingine.
Kweli. Leo nimekubali. Sasa tupinge kuuana mimi na wewe.
Sawa, tumepinga kuuana na kuhakikishia.
Ndugu wa John Ali, njoo mara moja.
Be. Ah.
Tumefanikiwa kumfanyia vipimo na tumegundua kwamba hana shida yoyote, ila saa kikubwa zaidi ni kwamba presha yake ilishuka.
Ndio. Sawa.
Sasa presha ya kushuka huenda kutokana na matatizo aliyopata. Kwa hiyo matatizo aliyopata nyumbani, kwa jinsi ulivyokuwa umenihadithia jana,
Nimeongea kwa mdomo, nimechoka. Hivi umeona walete mpaka nyumbani? Sasa huyo moka wako atafia mikononi mwangu. Maana nimekwambia huelewi. Nimeshakupiga na nimekupiga sana. Sasa nakupiga kwa mara ya mwisho ili nipate kesi ya kuua, nikuue wewe na huyo moka wako.
inabidi baadaye tumruhusu tu kwa sababu anaendelea vizuri.
Nashukuru sana dokta.
Haya, sawa sawa mama, basi tutazidi kushirikiana zaidi kwa mambo jinsi yanavyoendelea. Mgonjwa yuko wodini.
Sawa.
Bila mawasiliano yako ovyo ovyo angefika hapa nyumbani. Shenzi wewe. Sasa sikiza nikwambie, mwambie na huyo mjinga mmoja huyo omoka huyo. Nikimshika nitamuua. Nasema nitamuua. Ole wake nisimshike.
Macho darubini yalikuona mbali, mwili tafarani ukakutamani, moyo kafungua mlango ukaingia ndani, masikio yakasikia sauti yako hululaini, nafsi nayo ikarizia mikuwa nawe maishani. Macho vingi yaliona ila bado hayakuchoka kutazama uzuri wako. Hayawi hayawi yakawa ama kweli utuzi madawa.
Nakwaje?
Kwa kama kaa. Tafadhali
Nadhani unaona ninavyohangaika. Nimeshatumia njia nyingi sana. Hebu niambie, tatizo la mtoto kitu gani? Tatizo la mtoto ilikuwaje? Na hapa kafikaje?
Macho darubini yalikuona mbali, mwili tafarani ukakutamani, moyo kafungua mlango ukaingia ndani, masikio yakasikia sauti yako hululaini, nafsi nayo ikarizia mikuwa nawe maishani. Macho vingi yaliona ila bado hayakuchoka kutazama uzuri wako. Hayawi hayawi yakawa ama kweli utu uzima dawa ushaku.